Semeni kivumbi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika jina la Yesu Kristo. Ebuni tuombe. Tunakushukuru Mungu ni kwa sababu ni Mungu wa neema na baraka zote. Matendo yako ni mema, uwatembelee na kubariki wale Bwana wanaopenda. Tazama watu wako, ushirika huu umekuja mbele zako katika dhabihu ambayo Mungu wametoa. Wametoa kwa upendo ambao Mungu anakupenda nao. Na sasa Bwana, nikiwa kwenye madhabahu haya, Jehova umenipa uwezo na mamlaka ya kubariki. Nimesimama mahali hapa kunena baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Huenda ikawa kuna vizuizi ambao shetani aliweka, huenda ikawa kuna maneno yaliyonenwa. Siku ya leo katika kila ulegevu Bwana ukajidhihirisha. I declare the blood of the Lord Jesus Christ. Uongozi huo Bwana uonekanie. E Bwana na Mungu mwaminifu, biashara zote nimenena nikiwa mbele zako ya kwamba Bwana unaweza kuinua kila aibu zote, Bwana ukaziondoa, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Nabariki kanisa lote kwa ujumla, maana wewe ni Mungu unayetupenda. Tuamini na tuakiri ya kwamba twajitwalia Malaba kwa utukufu wa jina lako. Twateka anga yote ya Malaba nyara na nena na pepo kuzimu ikasikia ya kwamba kuzimu hauna mamlaka wala nguvu zozote. Nuru ya Bwana iangaze kuanzia leo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I pray and believe. Semeni amen. Mpigie Yesu makofi. Hey. Sasa nataka kuipokesha kwenye hazina ya madhabahu ifanye kazi iliyotakasika ya Mungu aliye hai. Amen. Hapa kuna shilingi 141,001. Nimewavulia kofia. Bwana awabariki na mtule mule Yesu. Muishi kwa Yesu maana kuna amani. Ambao wanatamani kupokea neema wapokea sasa. Kanisa lote, God bless you in Jesus name. Amen. Aha, naita chairperson amalizie, na baada ya hapo secretary afunge kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wangu wameenda wapi wenye tunafanya kazi nao? Hii kazi sifanyi peke yangu. Kuna wale tunafanya kazi pamoja na wao. Wakaweze kukuja na ili tukaweze kushukuru Mungu kwa pamoja. Umbali huu Mungu ametuwezesha, tunasema ni asante. Hakika tunatoa shukurani zetu kwa Mungu ni kwa sababu ametutenda mema. Tulimuomba, tukamtumainia, na yeye hakika amefanya. Tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya umbali ametulete. Hakika Mungu ametutendea mema. Tunashukuru mchana wa leo. Nachukua wakati huu kushukuru Bishop wetu ambaye alitushika mkono akaweza kutubariki, na mama wetu Bishop, Mama Mugi akatubariki, Caleb ametubariki na wengine ambao pengine nitasahau, lakini wote wamekuja na kutubariki. Tunasema ni asante ni kwa sababu ya kukuja katika ushirika wetu na kuweza kuweka kutuweza kushikilia ili tukaweze kukuja katika nyumba ya Bwana tukiwa tuko wazito na tuko tunafurahia. Bwana akaweze kuwatenda mema, mmetuombea, Mungu akaweze kuwabariki. Umbali huu Mungu ametulete. Tuna jambo la kushukuru ni kwa sababu ametutendea mema. Mbarikiwe sana kwa sababu ya kuja katika ibada ya leo. Mungu akawatendee mema. Niko na ofisi yangu akajisemee kwa sababu wanaelewa.
Bwana asifiwe. Naitwa Wanjiru Stella, secretary wa kikundi cha Colossians.
Praise God. Naitwa Saimo, Vice Treasurer.
Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Peter Mwangi, Treasurer.
Na vile vile